Naitwa Bashiru, Tabora United Vibe Supporters, na kwa matokeo niliyoyaona kwa kweli bado na imani na timu yangu, na pia kwa sababu safari ambayo walikuwa nayo wamecheza usiku mara taa wanazima wanawasha Bukoba, lakini tukalizika, tukaona sasa hii ni mbinu za michezo tu, lakini kama ni mbinu za michezo tukajua tu tuwaombee dua watoke na matokeo kule. Wamerudi hapa, mimi sina cha kuwadai kwa kweli, sio siri, wachezaji wangu wamepambana na tumeangalia udhaifu wa marefa, kwa sababu sisi tuna muda mrefu tunafuatilia mpira na refa naye ana mapungufu yake, kwa sababu naye hajakamilika, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo yoyote yale tumsamehe yeye kama refa, baadhi tumeyaona na tumeshamsamehe. Sisi pointi moja tumelizika na tumefurahi kuliko kukosa kabisa.
Naitwa Samuel Stanley, ni mwana vibe wa Tabora United na mshabiki kindakindaki. Kwanza sisi tunapenda kushukuru wote ambao wamekuja kusupport Tabora United. Tumepambana iwezekanavyo kama mashabiki, tumeshangilia iwezekanavyo, lakini ilikuwa sio bahati. Sio bahati kwa sababu gani? Ni mmoja ya mchezo mgumu sana ambao watu wanajinusua kushuka daraja. Mmoja ya watu ambao wanajinusua wanapanda pale kwenye top 4. Nimeumia sana mimi, kilichoniumiza mimi hakijaniumiza leo, ila kilichoniumiza zaidi jana ni kushinda Big Star. Big Star katuchukulia gepu kubwa sana juu.
Naitwa Sadiki Msini kutoka wilaya ya Urambo.
Umeonaje mchezo?
Kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kumtoka salama, pia wachezaji wako fitness. Lakini nachoona kwamba bado kuna zile misunderstanding kwa upande wa marefari, hakuna kuelewana. Lakini all in all basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kupata point moja.
Naitwa Mr. Rashid Amani, wengi wananiita Mr. Kulwa. Mechi imenisikitisha kwa matokeo niliyopata. Nina sababu zote za kuamini kwa nini nasikitika, kwa sababu nina quality, nina wachezaji bora, nina timu bora. Akati timu ambayo inatafuta pointi moja kwangu mimi haina sababu ya kupata pointi moja katika uwanja wangu wa nyumbani. Mimi niwaambie viongozi lazima wajitafakari kwenye mechi kama hii, kwa sababu mechi kama hii kwetu kwa ina umuhimu sana. Tupate pointi tatu. Tunaenda kucheza na mpinzani wetu ambaye ni Fountain. Fountain si ni adui ambaye ni jirani wa mtu ambaye anashika